Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu wa Kiislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena kwa siku ya leo tukiwa tunakaribia kufika katika Idi tukufu, Eidul Adha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama. Mchango wetu tumefikia 900,000 na kadhaa. Haki hapa nina rekodi, nikifungua kule taathiri hapa 900,000 na kidogo tumefika, alhamdulillah. Allah inshallah atubarik, tuendelee nao inshallah, makaribia kufikia yale malengo yetu tuliyokusudia. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na atubariki kwa kile ambacho tumekitoa, atujalie haya kwenye mizani ya mema yetu inshallah. Leo kwa kweli nimekusudia tusome yale maneno ya wanazuoni mashekhe ambao ni maarufu kwa upande wa Saudia, tuyasome kidogo na kwa ajili ya faida, lakini pia tutoe fursa kwa watu kuuliza, kwa sababu kuna baadhi ya masuala yanajitokeza hapa na pale, watu huwa wanapenda kutaka kujua. Kwa hiyo inshallah tunatoa fursa hiyo inshallah, tukimaliza kusoma haya maneno ya mashekhe kidogo tu. Maneno yao ni marefu, lakini tutayafupisha tu kidogo ili tupate yale maneno yao, na tunayasoma haya maksudi ili kuonesha kuwa hili jambo tunalizungumza, wazungumzaji sio sisi. Sisi kwa kweli tuna koti tu, sisi tuna koti, na tutakachokiona kuwa hichi ni haki, basi ndio lengo la kubainisha. Na haya kwa kweli masuala ya mwezi mimi nimepata kuyazungumza kwa muda mrefu sana. Nakumbuka darasa hii niliwahi kuitoa ya masuala ya mwezi na hasa Ramadhani na mwandamo wa Ramadhani, nilizungumza katika msikiti wa Sharifu Musa kwenye mwaka 1996. Nakumbuka Sheikh Bakari, mashallah. Bahati nzuri mwanafunzi wangu mmoja yupo hapo katika wazee wetu ambao walikuwa wakihudhuria, na wakati ule alikuweko mzee Tabora, alikuweko, Allah mrehemu, mtu wa kheri sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ndiye mtu ambaye alitoa go ahead wakati ule ya kusaliwa sala ya tarawehe kwa kutumia juzuu. Watu walikuwa na hamu katika msikiti ule wa Sharifu Musa, lakini wazee wengine wakawa wazito na yeye alikuwa ni mzee alikuwa ni mbunge yule, alikuwa ni mbunge wa CCM, lakini mashallah alikuwa ni mtu anapenda kheri sana, na yeye ndio alikuwa akiongoza zile nyuradi. Aliniita tu akaniuliza, "Maalim, utaweza kusoma peke yako? Manake hawa vijana naona hawawezi kiasi hicho." Kaambia inshallah Allah atajalia kheri. Basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitia baraka, sijui mpaka leo naendelea. Alhamdulillah, Allah amejalia kheri, Mwenyezi Mungu aweke kwenye mema yake. Akatoa maamuzi ambayo baadhi ya watu wengine hawakufurahia, lakini yeye alichukua maamuzi hayo na tukaswali tarawih kwa mara ya kwanza kwa kutumia juzuu kwenye msikiti ule, na alhamdulillah Allah alijalia kheri. Nilipomaliza siku ya Idi aliniita akanambia, "Maalim, inshallah na zawadi ya watoto kidogo." Alimchukua nyumbani kwake akanipa jogoo mkubwa kweli kweli, alikuwa anafuga majogoo na kuuza. Mwenyezi Mungu amlipe kile la kheri, ajalie katika hikima yake. Kwa hiyo nimetoa kisa hichi maarufu wasidhanie labda tunapozungumza haya na watu wengine huzungumza maneno yaliokuwa ana mbele ana nyuma, lakini hawajui, lakini huenda akajua iko siku akafahamu, na tukiwaambia mifano kama hiyo wataweza kufahamu zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza akasema kanunuliwa yule shekhe. Mimi nazungumza maneno hayo toka mwaka 1996, hata wakati huo hiyo Faridi wenyewe sijulikani, sasa hivi tena ndio ishakuwa maarufu kidogo. Kwa hiyo tunazungumza ya muda mrefu, na mada ya mwezi tukaizungumza sana sana kiasi ambacho Maalim Kheri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, kama waliokuwa wanamkumbuka, akaja na vijana wake kuja kuuliza masuala mazito, lakini baada ya kuuliza siku ya kwanza, siku ya pili hakurudi tena, hakurudi tena, maanake ikaleta hali iliyokuwa haikumfurahisha kiasi fulani. Maanake tukavutana kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hiki kisa ni gharibu sana. Sasa nini maana ya gharibu? Akasema gharibu ni geni, maanake hata kujulikana akijulikani. Kamuuliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema innamal a'malu binniyat, na hii vipi, ni ngeni au unaihisi vipi?
Hii hadithi maarufu kabisa, kapokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Na nikamwambia basi hadithi inaitwa gharib, tena gharib mutlaq, yani ni ngeni, tena ngeni kwa maana hiyo yako wewe ni mutlaq kabisa. Hadithi ukiambiwa gharibu sio maana yake kwa hadithi sio sahihi, unaweza kuikuta kwenye Bukhari, kwenye Muslim, na hadithi ukaambiwa ni gharibu, imepita katika mpokezi wa mpokezi mmoja, na ndio maana ikaitwa kuwa ni gharibu. Kwa hiyo baada ya jawabu hiyo nikawaambia pale watu, inaonekana hatujasoma mustalah alhadith. Kwa hiyo kesho inshallah tutaleta kitabu cha mustalah alhadith ili tusome, tusitoe mifukoni, watu wafahamu nini maana ya neno gharibu. Siku ya pili wale wanafunzi hawajaja tena, hawakurudi tena, kwa sababu kaona sasa hii itakuwa si jambo zuri pengine kiasi hicho kwa upande wao. Ala kulli hal, masuala haya tunazungumza siku nyingi, watu ake asifikirie labda watu wanazungumza sasa hivi, labda kuna mtu anatoa pesa yake. Hizi gharama zote ima natoa mimi mwenyewe, ima namtuma mwanangu anaenda kufanya hii kazi, nenda katoe photocopy, nenda kafanya hivi, pesa inatoka mfukoni mwetu, sio wenyewe. Allah ajalie kila la kheri, ajalie amali zetu ni khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu ala kulli shay'in qadir. Na kwa munasaba tu, wakati mwingine binadamu anawezekana akaambiwa neno asilifurahi kiasi hicho, kwa hiyo yakamtoka baadhi ya maneno. Wengine wanasema huyu shekhe alikuwa tunampenda sana, alipokuwa ndani tulikuwa tukimsaidia familia zake na hivi. Shekhe, usiseme maneno hayo, ukisema maneno hayo unaharibu ibada zako. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ulifanya kwa ikhlasi kubwa na mapenzi na kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi unateleza, unazungumza zungumza pembeni, si unapoteza thawabu zako shekhe. Ulifanya jambo la kheri kubwa sana, tena sio wewe tu peke yako, walifanya wengi sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, lakini mlifanya kwa ikhlas na moyo wa imani. Si azungumze wewe, shukuru Mwenyezi Mungu alikupa ikhlas. Kuna wakati watu, wakati huo alikuwa mtu akiona mchanga watu unafanyika anafanya nini? Anatoka kabisa anakimbia. Wewe Mwenyezi Mungu akujalia umetoa pesa yako kwa moyo wa imani, shukuru shekhe, Mwenyezi Mungu akupa taufiki ya kufanya jambo la kheri, usiliharibu kheri zako kama hizo. Na ndio maana nikasema tutoe hizi nukuu za wanazuoni. Ikiwa mimi nimenuliwa, Bin Baz kanuliwa vile vile, Ibn Uthaymeen zama hizo kanuliwa, na huyo Sheikh Fauzani pia naye kanuliwa. Je, kuna mufti wa Omani na mashekhe wakubwa wakubwa wote waliokataa ule mwezi, wakasema huu mwezi ni batil, sisi hatujaona mwezi kabisa, tuwezi kufuata kitu ambacho kilichokuwa hakiko kwenye mstari, hakiko haki kwenye vigezo vyote vya kisheria, kuanzia wataalamu wa astronomy na kuanzia uhalisia na watu. Ikiwa kule watu wanazana wa madarubini, na huko alhamdulillah watu wana madarubini, bali lilokuwa zuri zaidi ni kuwa mtaalamu injinia wa Kisuudia kabisa ambaye yeye ni Daktari Hisham, huyo mwanachuoni huyu mtaalamu ambaye kwenye kitengo maalum yeye huyu alifanya utafiti, yani wana project hasa ya kufuatilia masuala ya mwezi, wana project, yani hii ni mashruu khas, yani ni kitu ambacho kimetolewa pesa kinagharamiwa, wanafuatilia masuala ya mwezi. Basi ametoa maneno na akasema, wallahi hali ya hewa kanat safia wal hala aljawiya kanat safia jiddan, hali ya hewa ilikuwa safi sana. ولم يتم تحري الهلال بالعين المجردة، ولم يتم تحري الهلال بالمنظار، ولم يتم تحري الهلال بالمرقب، ولم يتم تحري الهلال باستخدام الكاميرا. Anasema tuna zana zote Allah ametupa, sawa eh? Hatujaona kwa jicho, hatujaona kwa kamera, hatujaona kwa chochote katika vitu vyote tulivyokuwa navyo zana, hatujaona. Na hali ya hewa ilikuwa iko safi kabisa, huwezi kuona shekhe, kwa sababu mwezi umezaliwa saa 9 na dakika 38, 9 na dakika 38 unauona magharibi saa baada ya masaa 3 shekhe, wakati hakuna wanasema hakuna rekodi ya kitaalamu ya watu wa astronomy, hakuna rekodi kabisa ya kuonekana mwezi kwa telescope chini ya masaa 12 na nusu kwa telescope, sio kwa jicho. Kwa hiyo shekhe huyu anasema waqala udhu al-mashru' Sayyid Hisham Sharif anasema ala raghm min adam al-imkaniyat ru'yat al-hilal shahr dhil-hijja fi al-alam al-arabi wal-islami, anasema ni jambo la kusikitisha sana, yani kwa jinsi anapozungumza anazungumza kwa masikitiko. Anasema juu ya kuwa uwezekano katika nchi za Arabuni zote haukuwepo wa kuonekana mwezi. Alanat as-Saudia anna ghadan al-jum'a ghurrat shahr dhil-hijja. Bado juu ya yote hayo Saudia imetangaza kuwa kesho ni Ni mwezi mosi wa Dhulhijja. Wa hadha amrun gharibun haqqan, na hili ni jambo geni kweli kweli. Wa hadha amrun gharibun haqqan, na hili ni jambo geni kweli kweli, linashangaza kwa nini wakafanya hivi. Khasatan anna taharri alhilal biistikhdam taswir falaki lakin ala raghmi jawin safin, hasa hasa kwa sisi kiutaalamu tuna zana hasa za kifalaki zote za kuweza kuona na haukuwepo, lakini na hali ya hewa ilikuwa iko safi. Na wa ala Saudia tufarriq baina maayir shar'iyya wa hiya ru'yat al-hilal wa laysat ittiba' mukti al-hilal wa i'timad taqwim umm al-qura. Kiufupi, yani cha mwisho kilichoonekana na hicho inshallah nitakuja kukitaja kesho biidhnillah, ni kuwa tangazo lililotolewa na bayani hasa nimelifuatilia kwa kina kuhangaika mpaka ngalipata, yani lile tangazo rasmi lililotolewa la Saudia hakusema kuwa wameona mwezi, wamesema sasa ala hasabi takwimi Ummul Qura. Baada ya kupitia yote hayo kwa mujibu wa kalenda ya Ummul Qura, bwana, kesho ni mwezi mosi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hiyo ndio hali halisi shekhe. Yaani wewe ukiipenda ukasema ya Sheikh Faridi, wewe sisomesha tu shekhe. Sasa haya mambo tena ya khilafu khilafu, si ndio kusomesha huku jamaa, kumbainishia mtu kitu angalau anakifanya kitu anafahamu anachokifanya ala ilmu. Sisi tumefahamiana. Sisi hatuzungumzi kwa matamanio wallahi, alhamdulillah, hatuzungumzi kwa matamanio, hatujitakasi bila ya Mwenyezi Mungu, lakini wallahi tunafanya haya khalisan, tunajitahidi, tunahangaika, tunapekua, tunapoteza muda mrefu sana. Wallahi ingelikuwa muda huo nimeutumia kusoma Qur'an ingekuwa shapata sehemu kubwa, lakini wallahi tunatumia kwa kuhangaika ili kuhakikisha kuwa tunatoa taarifa iliyokuwa sahihi, si ya kusukumiza. Tuyasome tu kwa ufupi maneno ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen aliulizwa swala, na suala aliloulizwa Ibn Uthaymeen anasema idha ikhtalafa yawm Arafa natijat ikhtilaf almanatiq almukhtalifa fi matali alhilal fahal nasumu taba ru'yat albalad allati nahnu fiha am taswir am nasumu litaba ru'yat alharamain. Anasema kwa mujibu wa hali ya ikhtilafu ya hizi mafali, je, sisi tufate kwa mujibu wa huku katika mji wetu sisi tunaona huo mwezi, au kwa mujibu wa huku sehemu ya maeneo matukufu mawili Maka na Madina alharamaini? Akajibu miongoni mwa maneno kajibu marefu, lakini tumekoti machache yake tu. Anasema wasawabu annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali, uhakika ni kuwa ikhtilafu almatali hii ndio sababu kuu ya kisheria. Famathalan idha kana hilal qad ru'ya bi Makka, anatoa mifano miwili. Ikiwa mwezi ulionekana Maka, wakana hadha al-yawm huwa al-yawm at-tasi', na ikawa leo Maka ni siku ya mwezi 9, wa ru'ya fi baladin akhar qabla Makka, lakini kuna nchi nyingine wameona kabla ya Maka. Maka itakapo 9, ile nchi iliona kabla itakuwa ngapi? Itakuwa 10, si wameona kabla? Kwa hiyo itakuwa ngapi? Wao 10 washatangulia mbele. Anasema shekhe mwenye maneno yake hayo shekhe, wakana yaumu Arafa indahum al-yawm al-ashir, ikawa sasa ile nchi kwa wao itakuwa ni yawm al-ashir siku ya kumi. Fa innahu la yajuzu lahum an yasumu hadha al-yawm li'annahu yawm Eid. Sio tumefahamiana? Yaani wao wakifika mwezi 10 waliotangulia kabla ya mwaka, ile mwezi 10 yao itakuwa ndio mwezi 10 ya itakuwa ndio mwezi 9 ya Saudia. Je, wafunge? Akasema la yajuzu lahum an yasumu, haijuzu. Unajua kwa nini nikasema hivyo Sheikh? Kwa sababu ibada hii ya funga ya Arafa si kwa kusimama watu. Ibada hii ya funga ya Arafa pamoja na hii Eid al-Adha hii inasimama kupitia nini? Mwandamo wa mwezi. Sasa hawa wamesema kuwa wameona kabla ya Saudia. Tumefahamiana? Mmeuona kabla ya Saudia, mnahesabu 1 2 3 4 5 9 ndiyo Arafa, na ile 10 ni haramu, ni sikukuu. Ndio maana akasema la yajuzu. Tumefahamiana eh? Wakadhalika law qudira annahu taakharat ar-ru'ya an Makkah, kinyume chake sasa ikitokea kuwa Maka, yani nchi ile kule imechelewa kuliko Maka, wakana al-yawmu at-tasi fi Makka, siku ambayo mwezi 9 Maka, ile iliyochelewa huwa thamin, kwa wao ni ngapi? 8, kama hivi si sawa eh? Na inafanana tu, lakini hawakuona kwa sababu hii anachosema hapa ni kuwa wameona. Sisi tumefahamiana eh?
Lianna fa innahum yasumuna yawma tasi, wafunge 9, wasifunge hiyo 8 ya Saudia, wafunge 9. Almuwafiq liyaum alashir fi Makka, inayowafikiana na siku ya 10 ya Makka. Ibn Uthaymeen si Faridi huyo alonunuliwa. Astaghfirullah alazim. Hadha huwa alqawl arrajih, anasema hii ndio kauli iliyokuwa arrajih. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mkiuona fungeni na mkiuona mfungue kwenye Ramadhani. Na aya inasema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, yani hii ibada imewekwa, inamewekewa na nyakati zake. Inaingia hii ibada ya ashri Dhulhijja yote pamoja na Arafa pamoja na sikukuu, inaingia kwa kuandama mwezi. Hata Wasuudia na wao wenyewe wanatakiwa kwa vyovyote kuingia kwake lazima wahakikishe kuandama kwa mwezi. Hii ibada inafanyika kwenye wakati maalum na sio kwenye sehemu maalum. Hizi ibada zote hapa zinafanyika kwenye wakati maalum. Tunazungumzia funga na Eid al-Adha, hatuzungumzii kwa mahujaji kusimama Maka. Mahujaji kusimama Maka, ile ibada inahusu pale, ile kusimama inahusu pale, lakini vile vile imefungamanishwa na tarehe, wanatakiwa wasimame pale mwezi 9. Suala linakuja sasa, shekhe, kwa mazingira kama unaotuambia na kama ndio kweli hivyo na hivyo ndio kweli, sasa wale mahujaji wetu vipi? Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio jawabu waliotoa wanazuoni kuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameieleza Bin Baz mwenyewe akasema, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma tuftirun wal-adha yawma tudahun, siku ya funga basi ni ile ambayo mnafunga kwa umoja wenu. Na hapa kuna maelezo ya wanazuoni katika kuchambua hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na chanzo na sababu ya hii hadithi kupatikana. Masahaba ilitokezea mitelezo kama hiyo ya mwezi, mara hukuonekanwa, sawa, wakachelewa ukaja kuonekana siku nyingine. Sasa wakawa wanatia wasiwasi na ibada zao. Walivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia hakuna tatizo, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe waja wake na ibada zao zinakuwa sahihi madamu zimefanyika kwa umoja wao. Sasa yule aliyetanguliza kabla ya muda, yeye ndiye atakayebeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini alifanya vile. Sisi tumefahamiana. Kama ilikuwa ni ijtihadi, basi atajibu kwa Mwenyezi Mungu, la kama ilikuwa ni maksudi na fujo, basi ataeleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano hai vile vile ni hadithi ya Ibn Abbas. Bwana mmoja anaeleza jinsi gani alipokutana na Ibn Abbas katika Al-Kaaba, na alipokutana naye kwenye Al-Kaaba, basi anasema alikuwa neema jalisin, alikuwa ni mkaazi mzuri wa kukaa naye. Akamuuliza fasaltu an Ashura, anasema nikamuuliza hii funga ya Ashura vipi? Sahaba, yani huyu ni tabiini katika tabiini, anamuuliza sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamjibu an ayi balihi tasal, wewe unaulizia kitu gani kuhusiana na hii Ashura, unataka kujua nini? An ayi bali tasal, qultu an siyami, nauliza jinsi ya kufunga, utaratibu ukoje? Sikiliza utaratibu maneno ya Ibn Abbas, sikiliza uzuri. Anasema maneno ya Ibn Abbas, anasema hivi, qala idha raaita hilal almuharram fa'dud, cha mwanzo katizame mwezi wa Muharram, ukiuona tu anza kuhesabu, sawa eh? Kwa maana ya kuwa hii ibada inaingia kupitia mwandamo wa mwezi na kuhesabu zile siku. Anaambia fa'dud, hesabu. Anasema fa idha asbahta min tasihi fasum dhalika alyawm, sawa eh? Ukifika mwezi 9 basi funga hiyo siku. Taban inayofuata naye ni ya 10 yake ambayo utakuwa umepata yauma Ashura. Qultu ahakadha kana yasumu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo? Akamjibu naam. Rawahu Imam Ahmad, hadithi imepokea Imam Ahmad na amepokea wanazuoni wengine tofauti. Kwa hiyo hapa tunapata faida ya kuwa hizi ibada watu wengi hawatofautishi. Kuna ibada ambazo zinaingia kwa tarehe na kuna ibada zinaingia kwa matukio. Kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi inaingia kwa matukio.
Likitokea sehemu fulani kumepatwa, na nyie mnafanya nini? Mnafanya ile ibada. Yaani ukipatwa mwezi mkauona ule pale umepatwa, mnafanya nini? Mnafanya ibada. Wakati nyie mnauona na kwingine ni mchana, hawana habari ya hiyo, wanafanya ile ibada? Hawafanyi. Juzi juzi mwezi wa April tarehe 8 jua lilipatwa maeneo ya Marekani, si ndio? Hawamjapata hiyo taarifa? Lilipatwa, sawa eh? Wao wa Marekani kule Waislamu walisali salatul kusuf, sisi huku tumesali? Hatusali. Na hii ndio tofauti. Manake mtu anaweza akatoa hoja, nimesikia baadhi ya hoja, ingekuwa Mtume sala salam yuko hapa Maka na ndio tunamuona anafanya ibada. Sasa kama Mtume sala salam unamuona anaswali kule adhuhuri, na wewe kwenu huku saa 10 jioni au saa 3 asubuhi, na wewe utasali shekhe? Sasa Mtume sala salam atakugeuzia hoja. Mwenyezi Mungu hajasema kwenye Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa yupo, ingelikuwa ile dini haikutimia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno haya anasema mtu aliyesoma, lakini wallahi ukifika pahali ikawa kwa kweli unasema tu inakuwa mtihani, inakuwa mtihani. Unatakiwa wanake tuwe na insafu katika kwa hali ya juu. Kiufupi, hii ibada imefungamanishwa na nyakati, na nyakati zenyewe ni nyakati za miezi ya Kiarabu ambazo zinakuja tarehe maalum. Huwezi kuifanya ibada mpaka zile tarehe zifike. Mwezi wa Kiarabu Dhulqaada hauwezi kumaliza mpaka ifike siku 29 muone, au ifike 30 kama alivyosema Mtume swalla sallam, nahnu ummatun ummiya, sisi ni umma tuliokuwa hatukusoma wala kuandika. Maana yake hatujui kuandika wala kusoma kilichoandikwa, lakini tumefunzwa mafunzo ya kisheria yaliyokuwa mepesi, ni watu wanaweza wakayafata wowote, si lazima wawe na ma PhD, sijui tumefahamiana. Kwa hiyo akasema ashahru hakadha au hakadha, mwezi ni hivi, ni 9 au 20. Idha raaitumuhu fasumu, mkiuona mtafunga, hamjauona fa in ghumma alaikum faakmilu alidda, takamilisheni hesabu, basi kusha habari. Na hiyo ndio dini nyepesi. Sasa ukienda kwenye vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unakuta ndivyo alivyofanya. Na wewe nikikuuliza huna jawabu shekhe. Yaani ukiulizwa swala tu, hii teknolojia imeanza lini, utajibu nini? Unaweza ukasema hii teknolojia imeanza toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna teknolojia tukufu kuliko hii. Kulikuwa kuna teknolojia ar-rabbani, kitendo hapo hapo live, kila kitu. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sio masafa haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia mashtaka ya Bibi Khawla radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumefahamiana eh? Yaani hizo taarifa zinapatikana kwa hapo hapo, Allah jalla jalalu anashusha amri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo kwa Mayahudi kwa ajili ya kufanya mufawadat, na wakakusudia wafanye nini? Wamrembee jiwe. Walifanikiwa, walichukua jiwe lao wakalichukua, wanapanda nalo juu. Mwenyezi Mungu jalla jalalu akampelekea wahi hapo hapo, pap pap, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? Kaondoka. Kwa hiyo ingelikuwa Mwenyezi Mungu anataka hii dini kuipeleka teknolojia, kwa hiyo ingekuwa anaambiwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Maka tayari au bado. Ikatolewa hoja iliyokuwa haipingiki kabisa, huwezi kuipinga. Imam Ibn Hajar anaeleza wazi kabisa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Eidul Fitri na Eidul Adha zilipatikana wakati yuko wapi? Yuko Madina, na huku Maka kuna nani? Hakuna Waislamu, kuna makafiri watupu, na ndio wanafanya hizo ibada zao wanazoziita za hija. Sio tumefahamiana eh? Yaani wale makafiri wanatufu Kaaba, wanasimama kwenye Arafa, wanafanya wanayofanya yote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba mpaka wa nane ndio imekuja Fathi Maka. Hii historia utaifuta shekhe, au utasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasherekei Eid al-Adha, na hii imeitwa Eid al-Adha, ni Idi ya Adha ya kuchinja, na inakuja mwezi ngapi? Mwezi 10. Haiji kwenye mwezi mwingine wowote zaidi ya tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Na huo mwezi wa Dhulhijja lazima uonekane, mfanye hesabu. Usiumizwe kichwa, hoja zimenyooka, tunafuata hoja. Mimi mara moja nilikuwa natoa muhadhara wa kipindi kile cha uamsho, mmoja katika alionitanguliza nipande pale akasema, bwana, tunamkaribisha shekhe wetu kipenzi chetu.
Lakini bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atamuidi, kwa sababu bwana yeye anafuata mwezi wa Soraja. Wakati ule alisema maneno hayo, sijui umenifahamu. Wakati huo ndo kuna mbinde ya kweli kweli. Sasa hatufanyi haya kwa tutachukia msimamo ambao wanafuata ofisi ya mufti, mfano kauli wanayofuata ofisi ya mufti tukaichukia kwa sababu eti sisi tunapingana na masuala fulani, tunavutana na serikali. Na kwa sasa hivi hatuvutani, labda unavyoona wewe, sawa eh? Kuwa hatuvutani na serikali au hatuna lolote, tunaelezana hadharani, basi labda ukafikiria kuwa tunageuza, kwa hiyo sasa hivi tunapamba. Sasa hii itakuwa dini, itakuwa kitu gani? Si itakuwa unafiki huo? Allah tuhifadhi waja wake, tusimame na haki, tusimame na ukweli. Ukweli utabakia ni ukweli. Alhaqu wa haqu an yuttaba, haki ndio inayostahili kufanya nini? Kuifuatwa. Hata kama wewe unaiona anafuata mtu mpinzani wangu anafuata. Sasa wewe usiache hivyo, wewe fuata haki, wewe umfuate yule mpinzani.